Masala, vipi ikiwa mke anafanya kazi, ana kipato, kwenda kazini, na mpaka anakwenda kazini nimemuidhinisha mwenyewe na uwezo kumwambia kaa hapo, na yeye akawa haruhusiki kutoka. Vipi hukumu ya mwanamke huyu? Mfano, ikiwa mwanamke tudarisu, anafundisha, ni mwalimu, na waliekeana makubaliano ya kwamba mume atamruhusu mkewe aende kuendelea kusomesha, kusudia zile sehemu ambazo hazina uharamu. Anasomesha mabinti wenzake, wanafunzi wa kike, wanasomesha watoto wadogo, mathalan mwalimu wa chekechea, darasa la kwanza au darasa la pili, darasa la tatu, bado vijana hawajafikia ile bale. Maana mwanamke kama akamshurutishia sharti, bwana wataka kunioa, lakini mimi nina kazi zangu, mimi ni mwalimu, sitaki niache kazi yangu hii. Sisi kwetu bwana ni maskini, baba yangu na mama yangu ni watu wazima, na mimi ndiye niliyesoma katika familia yetu. Fanya kazi yangu ya halali, hata riziki yangu kiwango nawasaidia wazazi wangu. Nataka kunioa, mtakubali, lakini kwa sharti uniache niendelee na shughuli zangu. Hana haki mwanamume huyu ambaye amekubaliana na mwanamke huyu kwa mazingira haya tuliyotolea mfano, hana haki kuchukua chochote katika mshahara wake, si nusu ya mshahara, wala si zaidi ya nusu, wala si pungufu ya nusu, kwa makubaliano walioingia kabla ya wao kuliendea jambo la ndoa. Kitokea kwamba wamefunga makubaliano baada ya kuwa wameshaoana, sasa vipi kazi yangu? Kazi hapa paka hapa, ukitaka uende kazini basi tukubaliane hapa kwamba mambo ya chakula mimi sihusiki, nitahusika na mambo mengine. Tukubali hilo, he wallah, au mimi nitahusika na vyakula, lakini wewe masala ya bili za maji na bili za umeme liko kwako, mtoto akiumwa liko kwako. Mkubali, mkubali, fanya kazi, si halali. Naam, kwa mazingira na masharti ya kisharia waliotaja ahlul ilm, naam, nenda kufanya kazi yako. Tunaelewana vizuri hapa?